Wa Kilimo Mutahi Kagwe amesema kwamba kuondolewa kwa kodi kwenye vifaa vya kupakia chai kutaboresha pakubwa thamani ya chai ya Kenya ili kuiuza katika nchi za ng'ambo na hatimaye kuongeza faida kwa wakulima. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya chai katika kiwanda cha chai cha Gacharage, eneo bunge la Kigumo, Kagwe alisisitiza mikakati ya serikali kushikilia wakulima wadogo wa chai kwa kuhakikisha mbolea imewafikia kwa wakati unaofaa. Waziri Kagwe alisema kodi ya vifaa vya kupakia majani chai imeondolewa na hii ni nafasi nzuri kwa viwanda vya chai vinavyoongeza thamani ya zao hilo kutumia fursa hiyo. Kenya ina takriban wakulima wadogo wadogo wa chai 650,000 huku chai ikichangia hadi robo moja ya mapato ya kigeni ya Kenya.
Now we impact to about 10% of Kenya population. About 5.5 million people feed through the hands of these tea farmers. We have grown the industry. In growing the industry, we have grown other commercial enterprises, the banks, the insurances, the logistics, the marine business.
Only 1 in 5 tea farmers and workers in Kenya earns enough to meet their family's basic needs. At the same time, the growing impact of climate change is negatively impacting tea production. And of course, this is coupled with unpredictable weather patterns and reduced yields, the tea yields, and these threatens productivity.
Lazima tukae chini kama wale wajumbe wana represent nyinyi watu, tuangalie hizo regulations to make sure that all regulations favor the farmer. Any regulation coming before the house, it must be favoring the farmer.
We are not one of the largest, but the largest buyer of Kenyan tea. We love Kenyan tea, we buy Kenyan tea, but that is actually not the end of trade relationship between Pakistan and Kenya, because we buy every year more than $600 million of your tea.
We have removed duty on packaging material. So from now henceforth, wale ambao walikuwa wanapack chai in the DMCC in Dubai, you are better off now. It is cheaper for you to pack tea in Kenya than to pack tea outside Kenya.